Zangu, kuna kaswali hapa na si kaswali, maombi na maombi. Hiki kipindi nishakizungumza katika vipindi vilivyopita, lakini kuna rafiki yangu huyu yuko nchi ya Kongo, ameniambia mwalimu, ebu anasema mwalimu, naomba tuelekeze tena dawa ya mvuto, maana umetuelekeza juu kwa juu. Sasa hebu zama kwa ndani zaidi tuweze kujua mvuto wa biashara unafanyaje. Sasa ndugu zangu, naomba msikize vizuri. Ukitaka kufanya biashara, ukitaka mvuto wa biashara, biashara yako istawi, biashara yako inawiri, kamata kalamu na daftari uweze kuandika hiki ninachokisema. Mvuto wa biashara, cha kwanza utatafuta kuku. Kuku jogoo anayewika. Kuku jogoo aniyewika. Ukishampata kuku jogoo anayewika, kuku huyu mchinje, nyama kula, chukua ile koromeko zake zile mbili ya ewa na chakula, chukua na kichwa chake yule kuku, choma moto. Sawa? Ukishachoma moto ya kichwa cha kuku yule na ile koromeko, saga, pata unga mweusi usira ama vumbi, nategemea na nchi iliyokuwepo lugha unaitumia. Ukitoka hapo nenda sokoni, nenda kwenye soko. Ukifika sokoni, nenda kachukue takataka za sokoni pembe zote nne, pembe nne za soko chukua. Takataka gani? Usichukue machupa, usichukue mifuko, chukua vitu ambavyo vinaweza ukaviunguza moto ukapata jivu, ama unaweza ukatwanga ukapata unga laini. Kwa maana chukua majani majani. Ukishachukua majani majani tayari, tafuta mto ama mtaro ambapo mvua imenyesha, maji yamesomba matakataka yakaweka sehemu, nayo matakataka yayo unatakiwa uchukue. Ukimaliza hapo, chukua mti ambao unaitwa mwinamila. Mti unaitwa mwinamila, gomoa magome yake, yatakajifunua hivi yakianguka chini, chukua, yatakajifunika yaache. Jamani, naelekeza kwa nani kabisa, kwa utaratibu muelewe, andikeni. Ukimaliza hapo kuchukua magome ya mti huo, unatakiwa sasa utafute asali, asali ya nyuki original. Usichukue maasali ya kupika, upate asali ya nyuki original, ukanunue. Usiende mzingani kwenda kutoa, nyuki wanauma watakuua. Ununue asali. Ukishamaliza kununua asali ya nyuki tayari, utafute nazi iliyoanguka yenyewe kutoka juu kuja chini. Maana sisi wa Tanzania tunaita nazi ya mdondo kwa humu pwani pwani. Mdondo yani mdondoko, imedondoka yenyewe, sio mdondo na umwa kuku. Mdondo maana yake ni kuanguka, na ndio maana ule ugonjwa wa kuku wa mdondo anasinzia, mwisho anaanguka pua na kufa, ndio tukaita mdondo. Kwa hiyo nazi iliyoanguka yenyewe, pika ile nazi mafuta, mafuta yake ndio unachukua unachanganya na vitu vyote. Yale magome ya ule mti utatwanga, utapata vumbi ama utapata unga laini. Zile takataka zote utatwanga. Ukimaliza hapo, utatafuta kitambaa chako cheupe, utashona erizi yako, utachanganya hasali na mafuta nazi na zile dawa zote utachanganya pamoja. Ukisha yani utasonga songa, itakuwa kama ugali, isiwe kama uji, iwe kama ugali ngumu ngumu. Ukishatia kwenye ile erizi, unachotakiwa kufanya, utakwenda kwenye kiringe chako, maana ofisi yako ya uganga, ama utakwenda kwenye duka lako, utanunua Ubani sampu mbili. Ubani wa kwanza utakanunua, utanunua ubani Maka ama utanunua ubani Zukra. Nisikilize vizuri ndugu yangu, itakusaidia sana katika biashara zako, itakusaidia sana katika mvuto wa aina yoyote. Mvuto wa aina yoyote inafanya kazi. Ukimaliza hapo, utakaa kwenye mlango wa kilinge chako, maana ofisi yako, ama kwenye duka lako, utakaa mlangoni na chotezo, utatia mkaa, moto wa mkaa mle, utachukua ubani ule utaweka mle, erizi yako utaifusha juu ya moshi. Maneno gani unasema? Utasema maneno haya, sawa? Kuche kiwangala, kumekucha kweupe, kizogoro kilamshe msafiri, kizogoro kilamshe wageni, zogoro kiwika kumekucha, bibi bwana uamshana, twende safari yetu. Wapi? Waje hapa kwangu mimi. Unajinuizia wewe wakati umeiweka ile erizi. Nagamba we makusanya, unikusanyia titimo la ng'ombe na mbuzi la wateja, wanawake kwa wanaume, warefu wafupi, wenene wembamba, weusi weupe, kaskazini kusini, mashariki magharibi, waje kwenye biashara yangu. Ndio unaroga. Nagamba soko msokola, nisokolee titimo la ng'ombe na mbuzi. Wewe soko ulikuwa ushindi peke yako, wanaingia hawa hawa wanatoka. Walikuwa wanakuja wateja kununua biashara mbalimbali, wanawake kwa wanaume, warefu wafupi, wanene wembamba, usi weupe, kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Na mimi nisokolee sasa titimo la ng'ombe na mbuzi la wateja, wanawake wanaume, kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, waje kwa wingi kwenye biashara yangu. Ndio naroga hapo, ndio naroga hapo, ndo waloga hapo. Ukimaliza hapo kusema maneno hayo, utaitungika erizi yako juu ya mlango wa kuingilia ofisini kwako, ama juu ya mlango, ama juu ya fremu ya duka lako. Sijui tumeelewana vizuri? Lakini hujamaliza maneno, utasema yeye muinamila uloinamia dunia, nami fulani bin fulani nataka niinamie kijiji hichi ama mji huu, niwe juu kuliko yoyote, biashara yangu itoke sana, ipendwe na watu. Nataka niinamie tetemo la ng'ombe na mbuzi la wateja, wanawake kwa wanaume, warefu wafupi, wenene wembamba, weusi weupe, kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, katika mji huu na wageni kutoka nje ya mji huu. Tumeelewana vizuri eh? Hapo ndo unaloga, ndo waloga hapo. Hapo ndo unaloga uchawi maana yake. Badala ya hapo, lakini tuelewane, uchawi biashara au umizi. Mwalimu ninafundisha watu uchawi, ina dhambi hilo. Mmeniuliza rafiki yangu mganga mwenzangu kutoka nchi ya Kongo na kufahamisha dawa ambayo umeniuliza, lakini hii unaweza kuweka kwenye kilinge chako, hii unaweza kuweka hata dawa ya biashara. Hata kama mtu kaja ana shida ya biashara, unamtengenezea dawa kama hii. Lakini sasa kabla ya kufanya yote hayo, ukishaiandaa erizi yako, nenda kwenye dampo, nenda kwenye jarala, dampo ama jarala kwa lugha nyingine, ama jaa la kutupa takataka eh? Sio kwa dustbin, hapana. Dust nini inaitwaje?
Dustbin.
Usiende kwenye dust neno la Kiingereza dustbin, usiende. Unatakiwa uende kwenye sehemu wanapotupa matakataka, dampo. Sisi tunaita Tanzania tunaita dampo, ama tunaita jalala, ama watu wengine wanaita jaa. Pale utakwenda utapiga hodi zako zisizopungua 7. Ukipiga hodi 7 utasema hivi: wewe jalala, mwana makusanya, umekusanya takataka nyingi sana hapa. Watu wanatoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wanakuja na mwaga hapa. Kwa ufalume ulionao, nami nimeleta erizi yangu hii ya makusanya kuiweka hapa. Kama takataka zile zilizokusanywa za mto ama za mfereji zikawekwa sehemu moja, nami erizi yangu nataka nikusanyie wateja niletee katika biashara yangu ama katika ofisi yangu. Na kama wewe watu wanakuja kumwaga vitu mbalimbali, na mimi nataka watoke wateja sehemu mbalimbali waje kwenye biashara yangu. Lakini niwaambie, huyu tumtengeneza ni jini. Huyu ni jini. Niwaeleze wazi, mkikufuru shauri zenu wenyewe. Huyu ni jini.
Utaifukia irizi yako kwenye jalala hilo, utaondoka. Utakaa siku zako 14. Baada ya siku 14, kama kibiashara za kawaida utaweka siku 7. Siku ya 7 ukienda kuchukua, utapiga hodi zako 3, sio 7 tena. Hodi nini? Utasema hodi, hodi, hodi. Kuche kiwangala, nimekuja ewe Makusanya mfalme, niliweka erizi yangu hapa kutaka ufalme wako, kutaka nguvu zako, kutaka mvuto wako. Nachukua erizi yangu leo hii niende nikaitumie kwa matumizi ya Makusanya, ikanikusanyia titimo la ng'ombe na mbuzi, la wateja wanawake kwa wanaume, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba, weusi kwa weupe, kwenye biashara yangu. Utaitoa elizi hiyo, ndio utaenda kuifusha kwa yale maneno nimesema hapo nyuma, maelekezo yale kama mliyasikia. Sasa rudisha kidogo clip nyuma uyakumbuke ya maneno, ndio unafusha unaweka kwa biashara yako. Na niwaambie erizi hii, hata kama mpenzi wako ameondoka kwa migogoro ama ametokea mtu amekupora mpenzi wako, usipate tabu kugombana. Tumia erizi hii, itamrudisha mpenzi wako kokote kule aliko. Ukaifusha, ukaweka juu ya mlango, ukasema maneno yako, mpenzi wako atarejea kwako kwa mahaba na mapenzi makubwa. Kwa kusema haya, nadhani mmenielewa. Pale kama nimezungumza jambo kidogo liko tofauti na maadili ya nchi, jamani, kumradhi. Tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.